Eye 47 bono mbori. TV 47.
Nakam nakam, penda tabasamu, tutaonana baadaye.
How are you?
It's about time we go through the lyrics.
Mwana akabeire na abana aba bono rero nkare kobarigereria na view sasa ngoeta.
Sing. Natamani kujua what you promise. Hata landlord upeana notice akimaulana ingilia kati.
Tete koenda gotiga. Ng'ai mwachakire walking.
Kiss ni expensive but worth it. Kwa nini uliamua kutangulia? Bahati yangu imechange, sababu ya kulia.
Abana aba nabarari, yanyora abana babana.
Kulia unakuja nini? Nitabasamu tena. Unanipenda. Ya kuchukua sijui nani alimtuma. Thank you, DJ. Thank you, DJ. So we are going to do our last walk. We are going to do our last walk. But before we do that, allow me give Madam AC.
Ili tuweze kuwa na jamii ambayo ina upendo, inaishi kwa amani, kwa sababu kama pale nyumbani mume na mke hawana amani, watoto hawana amani kamwe, na watoto hawezi kuenda shuleni. Watoto ambao hawezi kuenda shuleni, umaskini utakithiri katika jamii, na hivyo ndivyo jinsi tunakuwa hata na mambo kama ya wizi wa kimabavu, magonjwa hapa na pale. Hivyo ningependa kusihi wakazi wa Kisii na Wakenya kote ambapo walipo, tushirikiane, kwa sababu vita dhidi ya dhulma za kijinsia si havihusu wanawake tu, hata wanaume. Nyinyi ni wenzenu, nyinyi ni wenzetu katika vita hivi, kwa sababu pale nyumbani tunakaa pamoja. Wale ambao wana mahusiano, vijana, na waomba hata mkiwa mmekosana katika yale mahusiano yenu, msichukue hatua kali za kumuua mwenzako. Jana nimemzika Mwalimu Sofia ambaye aliuawa na mwanaye pale Pwani. Alizikwa Nyaribari jana na nilienda katika mazishi hayo. Ni taswira ya kuhuzunisha mno wakati unamwona mtoto mdogo na alama za risasi kwenye jeneza na mama yake pia, kwa sababu ya dhulma za kijinsia. Kwa hivyo, kwa sababu ya visa kama hivyo, hata kuna kisa kingine pale South Mugirango, mwanamke umri wa makamu amekatwakatwa kichwani. Ni taswira ambayo si ya kufurahisha, na sisi kama jamii naomba tuje pamoja na viongozi wote ili tuzungumzie hoja hii, tuweze kuwasaidia watu wetu ili waweze kufanya kazi zao tofauti tofauti, kwa sababu ukiangalia katika mji huu ni watu wafanya biashara, wengine wanauza nyanya, wengine wanaendesha pikipiki, wanaendesha magari, kazi nyingi mno inayoonyesha tunahitaji amani katika jamii zetu. Asante sana. Naweza nisiseme takwimu exact kwa nambari, lakini ukiangalia ambao wako mbele pale kwenye mstari ni wanawake. Wanaume wanapigwa pia, lakini idadi ya wale ambao wanapigwa katika familia si kiasi kama kile cha wanawake ambao wanapitia maafa kama hayo. Ndio.